Mambo mzima?
Poa, mzima.
Nimefurahi sana kukuona, nimefurahi sana kufanya interview na wewe leo.
Asante sana, nimefurahi na mimi.
Okay. Tuzungumzie kwanza siku ya leo, Doreen Odemba binafsi anaizungumziaje kwenye maadhimisho ya siku ya Ukimwi duniani?
Kiukweli siku ya leo ninaizungumzia kwa namna ya kipekee, na pia ukiangalia na kauli mbiu ambayo inasema kwamba umoja wa kimataifa tuwajibike kwa pamoja. Kwa hiyo nimeichukulia kwa namna nzuri sana na nimeifurahia kwa sababu inahamasisha na hilo neno kuwajibika, kwamba na sasa vijana tuwajibike, na ukiangalia kwenye takwimu kama ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo kiukweli nimeichukulia siku hii ya leo ni nzuri sana.
Hem, tueleze tofauti ya maadhimisho ya mwaka huu na labda miaka ambayo imepita.
Kiukweli maadhimisho ya mwaka huu kwa upande wangu naona hayajakuwa na mwamko, yani hayajakuwa na shamla shamla, na ni kwamba yani watu wamepoa, yani tofauti na za siku za nyuma na au ya mwaka jana. Ya mwaka jana kiukweli kulikuwa na hamasa, niliona hata baadhi ya wasanii walikuwa wapo kwenye campaign, wanazunguka huku na kule, lakini ya mwaka huu nimeona iko tofauti kidogo. Sasa sijajua labda kwa sababu kutokana na hii changamoto ya corona ilivyotokea, labda na baadhi ya hizo harakati zikaweza kusimama, lakini ya mwaka huu kiukweli haijawa vile kama ambavyo zimepita za nyuma.
Sawa, mimi nataka kujua ilikuwa ni ugumu kiasi gani kwa Doreen kujitangaza hadharani kwamba anaishi na virusi mpaka sasa hivi watu wamemzoea kwa staili hiyo na wanaishi naye fresh tu.
Kiukweli ugumu ulikuwepo kwamba niliwaza kwamba sasa nikijitangaza itakuwaje, itakuwa vipi, watu watanipokea vipi. Lakini bahati nzuri sijaona ugumu wowote. Kizuri ambacho nimekiona ni kwamba watu wameweza kunipokea na watu wameweza kupokea kile ambacho nimeweza kukifanya. Kwa hiyo kwa ugumu upo, unajua hata kikawaida, hata kama ungekuwa ni wewe, ugumu lazima uwepo.
So baada ya kujitangaza na sasa hivi kuna utofauti gani ambao umeiona kabla haujajitangaza na baada ya kujitangaza? Doreen huyo hapa.
Kiukweli tofauti nimeona kubwa sana. Kabla sijajitangaza nilikuwa naishi maisha ya kificho, yani nilikuwa najinyima, yani kwamba watu watanionaje. Lakini baada ya kujitangaza aisee, nimekuwa naishi maisha yani mpaka nasemaga hivi, kwa nini sikufanya hichi kitu mapema? Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na amani kwa kiasi kwamba naweza hata kunywa dawa kokote pale, muda ukifika natoa kidonge changu na kunywa. Kwa hiyo ni kuna utofauti mkubwa sana.
Changamoto zote zilitokea wakati baada ya kujitangaza zilikupitia Doreen, na zilikuwa ni zipi na zilikupa changamoto gani?
Kiukweli changamoto mimi baada ya kujitangaza zilikuja ni kwamba yaliibuka maneno kwamba nimedanga sana, kwa hiyo nimeupata, nimechoka. Kwa hiyo watu wengine wakasema natafuta kiki. Kwa hiyo hizo changamoto ziliibuka kiukweli. Na mimi mwenyewe mpaka nikashangaa, nikasema hata kama okay fine nimedanga, okay natafuta kiki, lakini ujue huwezi, kuna kiki ambazo unaweza kutafuta, lakini sio staili ya kusema kwamba una maambukizi. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza kaja ataka kuoe, alafu anasema sasa mdada mwenyewe kaathirika yule, afu mimi nitamuoaje? Kwa hiyo changamoto kama hizo zilitokea.
Na kiki yenyewe mbona ya kawaida? Kuna mtu alisema kafa, si unakumbuka? Ya kweli ya kawaida kabisa.
Ni kweli kabisa.
Zilikupa stress au zilikupa ugumu gani kwenye kuendeleza maisha yako kila siku, labda wakati hizo maneno yanayozungumzwa, maneno ya watu mitandaoni na wanazengo kama hayo?
Kiukweli hakuzinipa stress kwa sababu ukiangalia sio kweli, sikudanga na sio kwamba natafuta kiki, ni tatizo ambalo nimezaliwa nalo. Kwa hiyo kiukweli hayo maneno yao hayakunipa stress kwa kweli. Zaidi alizidi tu kunikomaza nikasema okay, sawa, acha niendelee kupambana.
Kuna story nimesikia kwenye Planet Bongo na ningependa ushare pia na watu wanakutazama kwamba kuna muda ulifikia tu utaka kujiua kutokana na ugonjwa huu. Share experience yako kidogo, ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ile?
Kitendo cha mimi kutaka kujiua ni kwa sababu nilipitia changamoto ngumu sana. Alafu ukiangalia nilikuwa nipo kwenye umri mdogo. Kwa hivyo nikaona kwamba sasa kwa nini watu vidole, Doreen ukienda sehemu Doreen ameathirika, Doreen mama yake hivi. Kwa hiyo kikweli ile hali, na kibaya zaidi watu walikuwa wanamsema vibaya mamangu. Kwamba oh, mamangu sijui kafanya 1 2 3. Kwa hiyo ikawa inanipa mawazo kwamba mamake kafanya sana umalaya sijui nini ndio maana akapata maambukizi. Kwa ile hali ikawa inaniumiza kwamba mamangu mbona, lakini historia ya mamangu haiko hivyo. Kwa hiyo ile hali ikawa inanipa mawazo, nikasema anyway, ili nifute hii aibu, ngoja tu ninywe sumu nife, na hii mawazo kila siku unanyoshwa vidole, unasemwa. Nikaona bora tu ninywe zangu vidonge nife. Lakini kumbe haikuwa mpango wa Mungu mimi kufa.
Nani alikuokoa katika sakata hilo?
Mungu tu kwa kweli. Unajua kitu kama Mungu amekipanga, obviously lazima atakusaidia. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni Mungu, kwa sababu kitendo cha kuchukua vidonge kuvikoroga, alafu unataka kunywa, alafu nafsi inakusita, unarudisha, unaenda unatupa, unaenda unanao, unakaa nomo. Aisee, sio kitu cha kawaida, ni Mungu tu.
We, hongera sana katika hilo.
Asante sana.
Watu lazima wajiulize Doreen na uzuri wake na urembo wake kwenye masuala ya mahusiano yako vipi?
Bwana.
Hem, hapo tuguse kidogo, tupe neno kuhusiana na hilo, vijana wenzako nao wanakuona washawishike zaidi na zaidi kwenye upande wa mahusiano yako yako vipi na kwenye hiyo hali yako.
Labda tu vijana wajue ama jamii itambue kwamba kuishi ama mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba hana uwezo ama hana nafasi ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko negative. Mtu ambaye ana maambukizi kama mimi Doreen, nina uwezo wa kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko negative na hata nisimwambukize kwa kufata na kuzingatia umezaji na utumiaji mzuri wa dawa. Yeah. Kwa hiyo nina uwezo mimi wa kuwa na mtu ambaye yuko negative na nikamkinga, na pia nina uwezo wa kuzaa mtoto ambaye yuko negative. Yeah.
Sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Ndio, lakini iishie hapo. Ishie tu hapo.
Sasa ilikuwaje kwa mara ya kwanza na mwanaume wako wakati unamueleza au na yeye yupo kama wewe, ilikuwaje?
Yaani hiyo iishie tu hapo, vitu vingine vitakujaga mbele.
Kidogo tu dadangu.
Yaani hiyo hamna.
Hasa kama mimi hapa kuna kijana anataka aje anamkuona sasa hivi anataka ashawishike na yeye aingie huko.
Hiyo iko nje ya uwezo wetu mimi na yeye. Yaani kitu ambacho naweza kumwambia ni kwamba kama kijana unaishi na maambukizi, usiogope kwamba una mpenzi ambaye yuko negative ukaogopa kwamba sasa mwenzangu yuko negative siwezi kuwa na mahusiano naye, ukasema ngoja tu nimwache, labda nianzishe mahusiano na mtu ambaye yuko na hali kama yangu. Lakini kikweli tu nimtie moyo kijana ambaye anaishi na maambukizi, una uwezo wa kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko negative na usimwambukize, endapo tu atafuata ushauri wa madaktari na atafuata uzingatiaji mzuri wa dawa. Kwa hiyo kijana ambaye unanisikia sasa hivi, una uwezo wa kuwa na mahusiano na mtu ambaye yuko negative.
Ndio.
Usivunjike moyo ukasema kwamba mimi kwa sababu nina maambukizi basi mimi ni wa kuwa na mtu ambaye ana hali kama yangu. Huko nako waga nakuita ni kujinyanyapaa, kwa sababu utakapotaka kuwa na mtu kama hali ya kwako means kwamba unajinyanyapaa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwa 100%.
Ila akikufuata ulikuwa unaambia ukweli, unaachana kabisa ukweli.
Mimi nilikuwa nawaambia live, yani na mchana mtu kabisa naambia mimi niko 1 2 3, nakwambia kwa sababu nataka nikulinde, lakini sio kukulinda, hata na mimi mwenyewe nijilinde, kwa sababu mwisho wa siku asiponilinda mimi lazima atanipa tena maambukizi mapya. Kwa
Basi ving'ang'anizi kama sisi tungeona kama vile unatubania, yani wewe unitaki bwana.
ndo mlivyo. Ndo mlivyo, na hata mkiambiwaga mtumie kinga mnagoma kwamba uniamini au uniamini au uniamini, lakini kumbe yani nimegusia yani kweli.
Umo hujakosea kabisa.
Yeah.
Sawa, maambukizi mengi zaidi ni kwa vijana. Ningependa neno lako moja na la muhimu sana vijana walishike waondoke nalo kuhusiana na ugonjwa na maambukizi, kama sisi vijana tunao wengi sana.
Yeah. Neno la mwisho ambalo naweza nikawaambia vijana ni kwamba wajilinde, wajikinge, ukimwi upo. Lakini pia vijana wawe wana desturi ya kwenda kupima na kujua afya zao, kwa sababu wakijua afya zao watazidi kujikinga na watazidi kuishi maisha ya kujiamini. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wasiamini mtu kwa muonekano wake wa nje. Jinsi unavyoniona Doreen, huwezi kujua kama nina maambukizi. Halafu huwezi kujua mimi ndani yangu nimepanga kitu gani. Kwa sababu unaweza nikasema okay, kwa nini nimezaliwa na hii hali? Wacha na mimi nikaambukize watu wengine. Kwa hiyo vijana wawe makini, watumie kinga, wapende kupima na kujua afya zao, lakini pia waachane kuwa na wapenzi wengi. Kuwa na mpenzi mmoja ambaye mnaaminiana, piskali mmoja kama Doreen Odemba ambaye mtakuwa mnaenda mnapima, basi.
Piskali. Bali ni mimi mtangazaji wako. Ehe.
Awareness ya watu kuhusiana na ukimwi, kwa sababu umezungumzia hapo mwaka huu maadhimisho yake tofauti na mwaka jana, let's say, au vipi? Kwa hiyo watu wanakuwa wanachukulia poa kuhusu ukimwi namna gani? Umeona zile nyimbo mfano ambazo watu wamezigusia nyingi za zamani, nyimbo za sasa hivi ni nadra sana ukuta mtu anazungumzia sio tujikinge na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu wanachukulia poa au vipi?
So nani kabla hujaeleza nikanani mambo, kuna swala moja si nani lipo kwenye nani ya watu wanasema kwamba kwa mfano wewe kuzaliwa nalo, si ndio?
Poa.
Maana kuzaliwa nalo wanasema kwamba you cannot last more than 20 years. Najua umezidi umri, unaweza ukasemaje labda kama utabadilisha kwenye hili swala?
Hivyo tuendelee kabisa hapo hapo.
Okay, nikianza na aliosema kaka, awareness ya watu, ni kweli kabisa vijana wanachukulia swala hili kikawaida sana. Na ndio maana unakuta takwimu zimekuwa kwa vijana ni kubwa sana.
Yaani vijana wengi kiukweli wanachukulia hili swala kimasiara, wanachukulia kimatani kwamba yule Piskali hawezi kuwa na maambukizi, yule brother man, yule kaka mzuri nini, hawezi kuwa na maambukizi, lakini kumbe si kweli.
Wanachukulia poa. Mwili wake si umeona?
Wanakuambia sio kila king'acho ni dhahabu. Na pia sio kila unayemuona nje basi ukadhani kwamba hawezi kuwa na maambukizi, hapana. Kwa hiyo vijana wanatakiwa waelewe kwamba ili swala la ukimwi wasilichukulie kimasiara. Na hata ile kuna kauli wanasemaga kwamba kupima pima kila saa unachokitafuta utakipata.
Pata, eh.
Sio kwamba unachokitafuta utakipata. Yaani kitu unachokitafuta ni unataka kujua afya yako, unataka kujua hali yako, kwa sababu huwezi jua, unaweza ukapata maambukizi, ukachelewa kupima, alafu mwisho wa siku virusi vinazidi kuzaliana. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukajikuta unapata maradhi, unaugua hivi na hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku ukajikuta hata mambo yako yanakuwa hayaendi. Lakini pia kaka tumeulizaje swali lake?
Wanasema mtu ambaye amezaliwa na maambukizi hawezi akalast more than 20 years.
Hapana. Na nikija swali lingine ambalo watu wanasema kwamba mtu ambaye akiwa na miaka kuanzia 21 hawezi kuendelea kwamba kuongeza miaka mingine, ni kuishi maisha marefu kama watu wengine.
Survive.
Hiyo kitu si kweli. Kuna watu ambao wana miaka 70 na mimi ninawafahamu, watu wengine ni watu wa karibu, ana miaka 80 anaishi na maambukizi na afya zao ni nzuri. Kwa hiyo watu wasiwe na elimu finyu kwamba eti ukifikisha miaka fulani basi huwezi kusurvive. Mtu mwenye maambukizi ana uwezo wa kuishi miaka mpaka pale Mungu mwenyewe atakapoamua kwamba okay, sasa fulani kama ni Doreen, wakati wako wa kuishi umeisha. Yeah.
Mi na imani kama huyu ndo dokta anakupa maelekezo, lazima dawa utazifata tu vilivyo. Tumepiga naye story, any comment achia hapo chini, na kuna lolote kujifunza kulichukua ika kichwani. Huyu hapa ni Doreen Odemba na Instagram anaenda hivyo hivyo @DoreenOdemba. Mimi hapa naitwa Schneider himself. Asante kwa kusikiliza na kutazama YouTube channel ya EastAfricaTV. Doreen.